Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna comment bwana hapa nimekutana nayo imenichekesha sana. Nikasema bwana, hebu acha niwapatie wana Together pia waweze kufurahi. Watanzania bwana wana vituko kweli kweli. Zari Boss Lady kupitia akaunti yake ya no, kupitia akaunti ya Tiffah, mtoto wake ambaye ni Tiffah, tunafahamu ile akaunti anaiendesha Zari, au sio? Ya, ameweza kuposti bwana video ambayo nimetoka kuletea ya Tiffah alikuwa akiosha vyombo na akawa anasema kuosha vyombo, kuna watu wataanza kujiuliza kwamba kwa nini Tiffah anaosha vyombo, lakini ni utaratibu ambao kila mwanamke anatakiwa ajue kuosha vyombo. Kwamba bwana ukishakuwa mwanamke mkubwa utaosha vyombo kwa ajili ya mume wako, utaosha vyombo kwa ajili ya watoto wako. So anasema yeye bado ni mtoto, so inabidi ajifunze kuosha vyombo ili akiwa mkubwa asije akasumbuka na vitu vidogo vidogo kama hivyo. So hako ni Katifa kalikuwa kanazungumza na watu wakawa wanasema bwana kanakuwa kakiwa kanafunzwa mambo mengi. Zari Boss Lady akamwagiwa sifa kwamba ni mama bora anayejua kulea watoto vizuri na kuwapa kila kitu ambacho kinatakiwa mtoto akiweza kukielewa angali akiwa ni mdogo. Naona bwana, sio kwamba eti kwa vile ni mtoto akishua ndo asiwa anaosha vyombo, asiwa anafanyaje, awe ni kula kulala. Watu wanasema kwamba Tiffah hata nguo zake hizi ndogo ndogo nyepesi nyepesi kama chupi, atunguo tuwe twepesi twepesi, waga anajifulia mwenyewe. Tuwe twa kushindia na nini anajifulia mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho Zari Boss Lady anakizingatia kwamba bwana mtoto hatakiwi tu kukua kama yai, kukua kuwa tu ovyo ovyo, anatakiwa pia aelewe vitu mbalimbali, ajifunze na ajue. Sasa hapa bwana kuna mbongo mmoja bwana, baada ya kuona hiyo video, by the way, hebu nadhani tuiangalie kwanza hapo.
So, guys, as you may be wondering why I'm doing the dishes, but it's actually for fun. But not always for fun. You got to do it because it's part of the rules in your house. Because, you know, when you grow up, you can be a woman who can wash dishes for your husband and children. Especially me. I don't have a husband because I'm a kid. Exactly. So, anyways, what have you guys been up to? What are you doing right now? But for me, I'm doing the dishes, so if you want to do dishes, just do it.
Clearly.
Guys, if your mom forces you, just do it. It's your mother. Don't just be rude to your mom. You're just disrespecting her. Especially some of you out there. I'm starting being a Karen. I have to do this. My mom, my Karen mom forced me to do this because...
I didn't force you to do the dishes. I brought my plate here because I found you doing dishes. And I was just adding my plate.
Did you have to?
Nobody asked you to do dishes.
But I'm a Karen. You can't tell Karens what to do. You're just forcing me to do everything in life. All I want is money, money, money. My dream is to have a lot of money.
Bye.
What?
What?
I'm doing my dishes.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, kuna mbongo bwana hapa baada ya kuona hii video akaja akasema pia kwamba Wakenya msije kusema ni wenu huyo, maana hamchelewi. Wakenya msije mkasema ni wenu huyu, maana nyie hamchelewi. Mtu yoyote anayezungumza Kiingereza basi Wakenya wanasema huyu ni wetu. Yakaja akasema kwamba the English is ours. So huyu anasema kwamba mtoto sio wetu lakini Kiingereza ni chetu. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba she is ours. Anasema pia kwamba basi tuitie polisi. Yakaja akasema huyu ni wetu kwa sababu kwamba tuko na Ladasha Wambo wa size 8. Kwamba tuko na Ladasha Wambo wa size 8. Sijamuelewa huyu kabisa. Yakaja akasema pia kwamba lakini Kiingereza ni cha kwetu. Yakaja akasema pia kwamba ni wa kwenu lakini English ni ya kwetu, tuitie polisi. Kwa sababu kwamba kwani huyo si ni Mkenya jamani? Anasema kwamba even Vanessa Mdee ni Mkenya pia. Yakaja akasema sawa, ni wa kwenu, ni wenu wote, hata Abigail Chams pamoja na Wema Sepetu ni wa kwenu pia.
So hapa ameweza kumwongezea huyu aliyesema kwamba huyu mbona jamani ni wa kwetu, hata Vanessa Mdee ni wa kwetu pia. So huyu hapa akamuongezea pia Abigail Chams pamoja na Wema Sepetu, wale ni wadada ambao pia wanafahamu sana Kiingereza. So huyu hapa anasema ni wa kwenu pia. Yakaja akasema pia kwamba sahau kuhusiana na hilo, anasema kwamba huyu ni Mganda. Anasema pia kwamba na hicho Kiingereza ambacho anakizungumza ni kinazungumzwa kwenye nchi nyingi tu za Kiafrika. Yakaja akasema pia kwamba in fact huyu ni wa kwetu bwana. Yakaja akasema pia kwamba English ndo yetu. Yakaja akasema kwamba hii ndo inabamba sasa, kwa sababu kwamba Wakenya kila kitu kizuri kiking'aa ni cha kwao. Yakaja akasema kwamba sisi na vitu vizuri tuko hivyo. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba hebu ona Wakenya na Watanzania wanavyo fight kwa mtoto wetu wa Kiganda. Yakaja akasema pia kwamba the attitude and English is ours. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje jamani nyie, hii kitu sio serious sana, naona kama watu mna panic. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo, anasema kwamba one of our own Kenyan. Yakaja akasema bora wakumbushe, maana ni wezi hao balaa. Yakaja akasema huyu ni wa kwetu bwana. Yakaja akasema Google about it dear. Yakaja akasema kwamba it's giving Kenyan. Mwingine pia akaja akasema kwamba English ni ya white and fair skin people only. Sasa lakini sisi ma black people tuna vitu vyetu. Yakaja akasema na wazungu sasa wasemeje jamani, kama nyie wa Kenya mkisema hiyo English ni ya kwenu. Yakaja akasema kwamba hawataki kushuka umaarufu wa East Africa, kwa hivyo chochote kikivuma wanatumia hiyo mbinu kujiweka top. Yakaja akasema hatupo kwa kategori ya wazungu just in Africa. Kwa sasa kwamba okay, na wa South Africa wasemeje? Cause English ya Tiffah, matamshi na kila kitu ni English ya South Africa, na ndio alipo kule alipokulia na shule na everything. Anasema kwamba mimi ni wa Kenya. Anasema kwamba hebu wa Kenya mtupishe. Okay, ameandika M wa Kenya mtupishe, hamna lolote. Anasema kazi kung'ang'ania vitu visivyokuwa vya kwenu. Anasema kwamba si mna wasanii nyie, waambieni wazee watoto wenu. Few Mtanzania na Mganda waingie vitani mpaka ushindi upatikane. Alafu wa Kenya ndio wanalala bado wakiota lile goli lilikuwa lao. Alafu kaka yetu sikawapa Nasibu Junior jamani nyie. Anasema kwamba au ndo hamumtaki tena, hebu mwacheni Latifa. Haya bwana, huyu hapa mwingine pia akaja akasema kabisa yani. Huyu akaja akasema she is adorable. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Hapo hata miaka 7 za shule hana, lakini mtoto anaongea Kiingereza kizuri balaa. Kwamba bwana Tiffah hana hata miaka 7 za shule, lakini mtoto anaongea Kiingereza kizuri balaa. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.